Tulikuwa tunasema kuwe na kamati ya pamoja ambayo ina lengo zuri la muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Muda mfupi ni maeneo gani ya msingi yafanyiwe kazi ili watu waingie kwenye uchaguzi. Kwa sababu kwa mfano tukupe mfano, kwa sababu sisi kama TLS tunapenda kuzungumza mfano halisia. Kuna chama kimepewa amri kisikae hata ofisini, kisifanye kazi yoyote kipindi hichi cha uchaguzi. Mwenyekiti wake yuko ndani, chama kimefungiwa kisifanye shughuli zake. Mgogoro uliopo mahakamani ni mgogoro wa mali, lakini unamzuia mwananchi aliyoko Mpitimbi, mwananchi aliyoko Elikiushini, mwananchi aliyoko Kazuramimba, mwananchi aliyoko Busokelo asifanye shughuli yoyote ya siasa, hata ya kuchukua fomu kikatiba. Unaambiwa kuna injunction imezuia, afu kesi inaahirishwa wiki 3, wiki 4, na zoezi la uchaguzi linaendelea. Na mind you, chama hicho kina lot ya karibu 40% ya chaguzi zilizopita. Kwa hiyo kwenye ushindani wa kidemokrasia hiyo haileti picha nzuri, tunakosa credibility, tunakosa integrity. Ndio mambo tunaotaka tuzungumze. Kwa hiyo kwa nini tulisema tuunde kamati hii? Maana yake mambo mengi tukielewana na kuwa na hekima na kulitazama taifa hili na kujua uwepo wetu hapa ni dhamana, hekima inaweza ikazidi sheria. Kwa sababu kwa mfano hata sheria ikisema mtu hapo, unamkuta mkurugenzi anajificha chini ya meza. Sasa chini ya meza ile inahitaji sheria gani? Si ni kukosa hekima? Anajificha chooni, anakimbia ofisi, yule mtu amekosa hekima tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kama taifa kuzungumza, tuliona wenzetu watakuja. Kwa hiyo sisi moja ya jambo tulilokuwa tukishauri ni watu tuangalie namna taifa, tuangalie namna bora ya kuona hawa wenzetu wanalia. Kwa nini wanalia? Unajua wote tulikuwa tunakuwa kule mitaani, kila mtaa ulikuwaga na kaka mmoja mkorofi anayejifichaga kwenye kona kunyang'anya pesa zile ulizopewa za kwenda nazo shuleni, si tuliosoma zamani. Kwa hiyo ukijificha nyumbani kwamba siendi shule, mzazi alikuwa akwambia tu nenda shule, anakushika mkono ili umpite kaka jambazi pale ndio uendelee kwenda shule. Hichi kilio cha Chadema ni sawasawa na mtu anayelia kwamba pale nikipita na nyang'anywa. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia ndio mfumo wa kitaifa, kukaa mezani na kuzungumza. Unayesema umerekebisha, tukae mezani, si utaonyesha na watu watakuonyesha. Uzuri wa sheria, there is logic kwenye sheria. Sheria ikaagi na matango pori, sio kokoro. Ukiiweka mezani tu mtu atakupa hapo, tutafanya reasoning, tutaonyesha, tutatoka pamoja kama taifa. Hatuwezi kuwa na taifa la Tanzania unaingia kwenye uchaguzi unaita uchaguzi mkuu, chama kama Chadema kiko nje, mwenyekiti wake yuko ndani, kwenye kesi ambayo imelalamikiwa na wadau wote tuliokutana nao kwamba ni kesi yenye mazingira ya kisiasa, it's a political motivated case. Wote wadau wali clear na data tumetunza, hakuna kitu tulichoweka. Mazungumzo yote ya wadau, hoja zao zote tumeziweka. Jambo la pili, wadau walishauri kufanyike mazungumzo kati ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuona namna bora na inayofaa kuchukua hatua za haraka kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa shirikishi, shindani, wenye uhalali wa kisiasa, yani ile political legitimacy. Lengo letu TLS kwenda kwa rais, we are not going to dictate, we are going humble kumwambia president, wewe ni rais wa Tanzania, sio wa CCM, sio wa wabunge, sio wa vyombo vya ulinzi na usalama. Huyu ni rais wetu sote. Tunapokuwa na hoja kama hizi tunaziwasilisha kwake, tupate forum ya kukaa naye atusikilize, ili asikie wataalamu wake wanachoongea, atusikie na sisi tunachozungumza, ili ajaribu kuwei kuona yupi analitakia mema taifa hili, ili mwisho wa siku tumwezeshe rais wetu kuweza kufanya maamuzi na kulinda integrity na personality yake. Ni jukumu letu kumshauri. Kwa hiyo wadau waliona ni vema twende tukazungumze.
Ili tuwe na hali hii ya kuwa na uchaguzi shirikishi, kwa sababu uchaguzi ni kama debi. Unaposema uchaguzi mkuu, huwezi ukaandaa debi, unasema debi ya Kariakoo, Yanga anacheza na Malimao FC ya Rukwa. Hiyo sio debi hiyo. Tunajua debi ya Kariakoo ni Simba na Yanga. Hata Simba ikiwa mbovu imefungwa mara 5 mfululizo, still ni debi na heshima yake. Kwa hiyo the same ni jambo tunalotarajia kwenye chaguzi kwamba ili tuwe na ushindani, tunaangalia ni wapi washindani wa kweli. Hii ndio inayo enhance democratic space, civic space. Unapolimit chama chenye ushawishi mkubwa kushiriki kwenye uchaguzi constructively, unakuwa tayari umeomit ushirikishaji, ushindani wa haki na uhalali wa kisiasa, political legitimacy. Kwa hiyo nia yetu kubwa na moja ni kwamba tumuone rais, tuzungumze naye kwa courtesy, tuzungumze na Mheshimiwa Rais ili alione wananchi wanavyozungumza. Tatu,